Kutoka asubuhi, unaona kutoka asubuhi.
Mtu akivunja kwa nyumba yangu, pesa zangu zilipotea hapo 50,000.
Sijakata pesa ilipotea yote.
The other thing unataka kunishika shati. Sasa tuna solve aje?
Zii, unajua kitu kwanza sikia kwanza, unajua kwanza naweza kuchafuanisha hapa hivi.
Kwanza the thing is niachilie. Yeah, so guys, tumekuja hapa hivi. Mwanzo this guy mnaona condition yake si mzuri, but this guy ameamua kurudisha pesa zangu, na mtu akiamua kurudisha pesa zangu ahadi lazima ikuwe. So kama arudisha pesa zangu, daktari amsaidie na kila kitu itakuwa poa. Acha niongee na bro. Ukoje?
Niko poa. Yeah.
So mimi nilikuwa kuambia kwamba the moment utakubali kurudisha pesa zangu and everything itakuwa poa. So pesa umekuja nazo?
Yeah. Pesa nimekam nazo, nime withdraw na saizi niko nayo kwenye unaiona sahi.
Uko nazo?
Yeah, niko nazo. Yeah. So hata ukitaka tunaweza malizana ndio fanye maneno yako. Najua sama limefika. Sitaki tukoseane vile tumekoseana hapo baadaye. Eh.
Daktari, uko aje?
Fresh.
Uko na lipi naweza sema haya?
Mi unajua mambo yangu ni ya kufanya mambo yakuwe sawa, kusaidia, ili tusikuwe tunasumbuliwa na wizi, manini, kugonjeka gonjeka hii mambo ya uchawi. Kwa hiyo kama atakuwa amefanya vile nyinyi mnataka, mimi langu ni kuregeza hali iwe njema, vile tulielewana. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi sana. Yangu ni hayo tu.
Jana niliona like the guy alinipatia ni kidogo na lazima arudishe kila kitu ndio aweze kurudisha sawa, ama ni mimi peke yangu naweza sema acha akuwe sawa na akuwe sawa.
We peke yako unajua wewe ukiridhika kwa sababu wewe ndio uliniita hapa, kazi yangu itakuwa imeishia hapo kwa sababu mimi wale wengine sijajua hawajakuja kuclaim kwangu. Kwa hiyo mimi ni wewe nashughulikia. Wewe kama utakuwa umeridhika, kwa hiyo mimi nitamsaidia na tumalize hiyo mambo.
Bro, one thing. Mimi saa hii kwanza pesa zangu nizione.
Aha. Pesa zako nilikuwa nimekuja nazo ndio hizi hapa. Ziko zote. 50,000. Venye zilikuwa.
Camera person unaweza songa karibu.
Ziko 50,000 zote venye nilikuwa nataka. Complete. Sasa ni mniachilie ndugu yangu sasa. Juu sasa ziko complete, laptop ulipata, everything ulipata. So ndio ulikuwa umengoja. Na ndio hiyo. So ni ndio tunangoja mtufungulie. Yeah. Hiyo tunangoja peke yake.
8, 10, 16.
Ziko sawa? Ziko sawa zote.
Iko sawa. So daktari, unafanyaje?
Wewe mwenyewe umeridhika? Uko sawa? Wewe umeridhika na kile kilichokutendekea?
Of course daktari ameridhika sababu kila kitu yake amerudishiwa. So kitu hapa tunataka ni utusaidie huyu. Ndio maana alikuleta.
Unajua mimi nataka kupata final answer kutoka kwa mwenye aliniita.
Final answer ni laptop yake alipata. The 50,000 alikuwa na claim akapata. Si ndio nimempatia sahi hadi mmoja daktari umeona. Sasa unajua hapo tena tuongelee shughuli nyingine.
Nimeona lakini nataka mwenyewe aongee. Kwa hiyo kama wewe umeridhika ndo mi nitafanya kumsaidia. Sasa nangoja tu jibu kutoka kwako wewe mwenyewe.
Director nasikia anasema kwamba there is 4000 yenye iko loose, yenye haiko hapo. Director anasema hivyo? Anasema kuna 4000 ambayo haipo.
4,000.
Juu umenipatia 46,000.
Acha niangalie kama zimebaki. Unajua hii mfuko saa zingine inaweza toka na itoke design nyingine.
Confirm it. Because mimi nataka nikitoka hapa ikuwe nimefanya kila kitu nikamaliza everything, isikuwe ni kunini.
Ndio.
Sawa.
Iko sawa.
Iko sawa.
4,000 yote iko sawa.
Sasa Mwanzo ushamaliza kila kitu na ukafanya kila kitu ukamaliza. Basi mimi sina jambo lolote, sina shida yote na wewe.
Aha.
Ila yeye sijui akikuwa because hajielewi, si ndio?
Eh.
Mimi I'm hoping kwamba akitoka hapa hivi atatueleza ambaye amefanya yote.
Eh.
Sawa?
Mhm.
Tusitoke hapa alafu ikae story nyingine tena. Akitoka hapa atueleze kila kitu.
Eh.
Sawa ama vipi?
Ndio, hata ndio kitu nangoja hapo hivi.
Because sisi nimemsamea kabisa. The thing is ni kwanza nataka atoke hapa atueleze nani alimtuma na kila kitu kiko aje ndio tumwachilie.
Eh. Haina maneno.
Sawa?
Ni sawa, I'm waiting.
Daktari, mimi nimemsamea, acha atoke hapa hivi atueleze kila kitu, unaweza fanya mambo yako.
Sawa sawa.
Yeah. So guys, mimi nimeamua acha nifanye nini? Acha niweze kumalizia, acha atoke hapo hivyo, atoka basi kile kitu. Mwanzo kitu nilikuwa nataka ni laptop yangu na pesa yangu na nimepata, na mimi namshukuru daktari na pia namshukuru Mungu. Yaani hizi nyasi ameshikilia tu hivi haziachilii.
Hizi hata ziachilie.
Ako sawa?
Hapo sawa.
Eh. Bro, ni aje?
Poa, poa sana.
Unanijua mimi?
Sikufahamu.
Ha?
Sikujui.
Bado nakataa.
Mjui?
Unijui mimi kabisa? Laptop ulitoa kwa nani?
Kuna mahali nilitoa.
Hmm? Ulitoa wapi? Mimi ndo nilichukua laptop kutoka kwangu. Unanikumbuka umeshaniona mahali?
Yeah, nilikuona.
Eh?
Yeah.
Ulitoa laptop yangu ama hukuitoa?
Nilitoa.
Mm.
Mm.
Nani alikutuma kwani?
Hata saa hizi siwezi kumbuka nani alinituma.
Mm?
Hata sikumbuki nani alinituma.
Ukumbuki.
Mm.
Daktari, maana anasema ni ya kweli ama ni kuchanganyikiwa amechanganyikiwa ama bado anajaribu kuficha?
Anajua tumemsaidia saa hii.
Mm.
Tuna hope kuwa atazungumza kwa sababu asipozungumza kile kilichomtendekea kinaweza rudia.
Mm. Mm.
Ni sasa akisema ukweli pia atakuwa sawa.
Mm. So tumpe wakati arecover ndio aongee.
Tunampa wakati na afikirie sana kusema ukweli kwa sababu ukweli ni kitu ya muhimu.
Mm. That's true. So bro, nishasaidika, mimi nimepata pesa zangu, nimepata kila kitu changu, lakini cha nimebakisha ni kwamba ningetaka nijue nani alimtuma. Sawa?
Si unajua mwenyewe umesikia hakumbuki saa hii. So unajua huwezi force mtu kitu hakumbuki.
Sijamforce mimi.
Eh, so unaona sasa.
Sasa acha tumpe that time.
Sasa inabidi sasa utulie, unajua unaachilia haraka ya ukisii kidogo.
Mm.
Eh, unatulia.
Sawa bro, sawa.
Ndio tuko ile kimbele mbele ya ukisii kidogo.
Sawa bro, unajua haikuwa matusi bro.
Unasumbua.
Unajua the thing is
Eh, haikuwa matusi lakini sasa kimbele mbele ndio tuache kidogo. Eh, ile kimbele mbele ya ukisii tuache kidogo.
sawa.
Eh, haina issue.
Haina issue. Mm.
Ni sawa.
So the thing is ametoka, but mimi nataka kujua ukweli. Mwanzo akitaka kusema ukweli, atarudi tu hapo.
Na ni sawa.
Sawa, utakuja tu nishike shati vizuri.
Ni sawa. Nitakuja kushika tu shati vizuri. Unajua sasa ikifika mahali pengine, unajua saa hii hatuwezi mforce. Kitu iko hatuwezi mforce. Unanipata?
Guys, acha nimalizie hapo because mimi sipendangi kuanza kujibizana na watu tena. Kama tushamaliza hapo nimepata pesa zangu, nataka tu kujua mwenye alimtuma ni nani. So guys, ensure kama una subscribe, like hii video na pia unaachilia comment yako. So guys, bye.